Mtoto misionari anatambua na anachukulia wote kama ndugu. Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari. Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari.
Amri ya tatu ya mtoto misionari. Mtoto misionari anasali kila siku kwa Mungu Baba na anaombea watoto wote ulimwenguni na anapenda watoto wote wamfahamu mama yetu Bikira Maria.
Amri ya nne ya mtoto misionari. Mtoto misionari anasema asante daima.
Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari. Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari.
Amri ya tano ya mtoto misionari. Mtoto misionari anafurahi kila anapotoa na kila anapopokea kutoka kwa wengine.
Amri ya sita ya mtoto misionari. Mtoto misionari anafurahia katika utume wake.
Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari. Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari.
Amri ya saba mtoto misionari. Mtoto misionari anajua kwamba binadamu ni muhimu zaidi kwa fedha au mali.
Amri ya nane ya mtoto misionari. Mtoto misionari anajua kujinyima ingawa ni vigumu kwake.
Kanuni zetu za shirika la kipapa. Hizi ndizo kanuni 10 za mtoto misionari.
Amri ya tisa ya mtoto misionari. Mtoto misionari anajibidisha kufanya jambo jema kwa faida ya wengine.
Amri ya 10 ya mtoto misionari. Mtoto misionari anawafikiria wengine daima. Kanuni zetu za shirika la kipapa.